Mtazamaji, serikali imezindua mpango wa kuwapa vijana maarifa ambayo yanahitajika ili kuandaa kwa soko la kazi za kimataifa.
Na akizungumza katika hafla ya kuajiri vijana eneo bunge la Dagoretti Kusini, mbunge wa eneo hilo John Kiarie alisema kuwa kupitia mipango inayoungwa mkono na serikali, vijana wanapata mafunzo, maandalizi ya kazi na rasilimali ambazo zitawapa makali ya ushindani.
Mtazamaji, mipango hii vilevile imeundwa ili kuwasaidia vijana kukabiliana na changamoto za soko la kimataifa la ajira na kurudi nyumbani wakiwa na uzoefu muhimu ili kupata ajira.
Huyo kijana ambaye ametoka primary, akaenda secondary, akaenda tertiary institution zetu za Dagoretti, yeye ndio amefanya tufike hapa hivi leo. Tumtafutie nafasi, akitoka shule aondoke kwa barabara na atoke juu ya mawe. Mpangilio huu mzima wa Dagoretti Kusini, it is a through the line intervention for our education and training in Dagoretti South constituency.
Project ambayo inaitwa Mkulima Majuu. Wanafunzi wa TVET wanaenda wanafanya kazi kwa mashamba in the UK, wanarudi after 6 months. Hao wanafunzi walirudi wakasema, "Nimerudi na milioni 2 kwa mfuko wangu. What do I do with this money?" That is after 6 months. Ukisikia mambo ya Germany, we have gone, tumeona after kusign ile agreement na Germany, watu wameshaanza kuingia hizo kazi na kuendelea.